Ni kipindi kimepita hatujaonana, na wote mnajua Hai ilipitia wakati mgumu sana, wakati wa Magufuli. Nchi nzima ililia, lakini Hai iliumia sana. Magufuli aliwatesa watu wengi ndani ya nchi hii, lakini watu wa Hai waliteswa zaidi. Kosa la watu wa Hai ni nini? Na kosa la watu wa Kilimanjaro ni nini? Ni kwa sababu uchaguzi wa mwaka 2015 Magufuli alipata kura za aibu mkoa wa Kilimanjaro, alipata kura za aibu mkoa wa Arusha, akatoka na kinyongo dhidi ya watu wa kaskazini. Watu wa Kilimanjaro, watu wa Arusha walitengwa na kuumizwa makusudi, walinyang'anywa fedha. Maduka ya fedha za kigeni ya nchi hii 90% ni maduka yaliyokuwa yanamilikiwa na watu wa kaskazini. Yalinyang'anywa fedha, mabilioni kwa mabilioni ya fedha. Watumishi ndani ya serikali ya CCM waliokuwa na asili ya kaskazini waliondolewa kazini. Magufuli alitangaza na aliagiza makatibu wakuu wa wizara zote ni marufuku kumwajiri Mchaga. Tusiposema sisi, mawe yatasema. Kwa hiyo Kilimanjaro, Arusha, tuna kila sababu ya kutokukubali kurudiwa tena na uhuni kama ule. Magufuli alisema wazi kwamba maendeleo yamekwenda sana Kilimanjaro, wapige mark time, tuendeleze maeneo mengine. Hamkusikia je? Hata watoto wa Kilimanjaro, kama unaitwa Mushi, unaitwa Kimaro, Masawe, unaogopa kujiita jina lako la Kichaga, uongo. Unajiita jina la babu yako. Wewe unaitwa nani? Naitwa Amina Ramadhani. Kama kuna neno hapo Kimaro, Kimaro usemi. Ukisema unafukuzwa kazi. Sasa ubaguzi katika nchi hii kwa kabila lolote ni dhambi. Na Magufuli au mtu mwingine mjinga yeyote anayefikiri maendeleo ya Kilimanjaro yanaletwa na serikali ya CCM, actually serikali ya CCM inachelewesha maendeleo yetu. Uongo jamani? Haya maisha ni ya kupita. Magufuli alijiona mdogo wake Mungu kwamba ataishi milele. Nilimwambia Sabaya, wewe pana kukustahili wewe ni jela. Sabaya ametesa watoto wa Hai kwa niaba ya CCM. Kwa hiyo dhambi sio ya Sabaya peke yake, ni Sabaya, Magufuli na watu wote wa CCM ambao walikuwa wanufaika wa ushenzi na ukatili uliofanyika kwa watu wa Hai. Alikuwa OCD wenu hapa, mzee mmoja mshamba mshamba hivi, alikuwa anaitwa nani yule bwana? Mpina. Mpina alitumia ofisi ya polisi vibaya. Watu wanateswa polisi, watu wanabambikiziwa kesi za uongo, watu wamekatwa masikio, watu wametobolewa misumari, watu wamenyolewa ndevu kwa chupa, wanawake wake za watu wamebakwa na wale wahuni wa Sabaya na Sabaya mwenyewe. Nilimwambia Magufuli, nikamwambia mmetuletea jambazi kule Hai. Hakuelewa, akaniambia wewe mbona unasema uongo? Nikamwambia uongo. Nikazungumza bungeni, nikamwambia waziri mkuu, nikamwambia na spika, watu wa Hai wanahitaji heshima kuliko kibaka mliotuletea pale. Eti kosa lenu mmeipenda Chadema. Walijidanganya kwamba wana uwezo wa kuiua Chadema. Utaua watu, utamuua Mbowe, hutaiua Chadema, kwa sababu Chadema iko kwenye mioyo ya watu.